Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Alafu unajua Yanga wajanja sana. Unajua si ajabu kuna unbeaten nyingi sana, ama za Simba ama za Yanga wenyewe, za mechi nyingi zilikuwepo zamani. Ila Yanga hii miaka sasa hivi takwimu hizi ndio wameamua tena kutengeneza kitu kinaitwa unbeaten na muda mrefu.
Inawezekana. Kwani Edo,
Lakini na uhakika Simba hata Yanga wenyewe zamani wamewahi kufanya. Wamewahi kufanya hii unbeaten kwa sababu kucheza bila kufungwa Simba na Yanga bila kupoteza wamewahi, na walivyoanza msimu mpya si ajabu kwa muda mrefu.
inawezekana kupoteza.
Ila siku hizi vijana nyewe mmesoma, mna vitakwimu takwimu vingi, ndio mnaanza kuweka hizi memories.
Nakumbuka hii kitu ilikuwa haiko active kama nakumbuka.
Ilikuwa haiko active, lakini nadhani Yanga wenyewe ilishawahi kufanya au Simba wamewahi kufanya, kwa sababu kuna wakati Yanga upotea labda miaka 4 au Simba upotea. Achilie hii ya karibuni, miaka hiyo wakati wakina Mogela wanacheza, wakina Lunyamila wanacheza, si ajabu walikuwa wanaziweka, ila walikuwa uwezo ila wa kuhesabu na kukeep memories au kuwepo.
Kwa hiyo hizi takwimu za unbeaten watu wazipuuze.
Wasizipuuze, wazishangilia, lakini usifananishe na Arsenal.
Wasizipuuze.
Na nilikuwa najaribu kuangalia list ya timu zinazoongoza kwa kuwa na unbeaten run ndefu kwenda mechi nyingi bila kupoteza. AC Milan wamekwenda mechi 58 bila kupoteza. Hii ilikuwa ni mwaka 1993.
Ndio.
Bayern Munich katika nafasi ya pili mwaka 2012-14 walicheza mechi 53 bila kupoteza. Arsenal katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 49 bila kupoteza. Juventus nafasi ya nne na wao wamecheza mechi 49 bila kupoteza mwaka 2011. Barcelona walicheza mechi 43. Nottingham Forest game 42. Chelsea game 40, hiyo ni mwaka 2005. Fiorentina wakiwa wamecheza mechi 40 bila kupoteza.
Kwa hapo Yanga kambakiza Arsenal na Juve
Juve.
Alafu nataka unajua kwa nini
kwa. Lakini hapo hapo kuna sehemu nyingine ASEC wana claim kwamba walienda mechi 108.
ASEC Mimosa.
unajua kwa nini nimesema usifananishe rekodi hii na ya Arsenal? Mimi naweza kuona Yanga ikienda hata mechi 70 kama itafungwa na Simba na Azam. Sijui kama naelewa. Lakini kule juzi simeona Brentford kampiga City tena kwake. Yaani ninamaanisha afya ya timu ndogo ya UK ni kubwa mno kuliko Dodoma Jiji.
Unajua hapo
Nottingham Forest kampiga Liverpool. Na hizo tunakwambia ni timu bora zinafungwa na timu za, lakini mimi sioni kabisa, yani sijui vipi.
kimsingi
Kuna wakati Simba anashindwa tu kwa hold mentality. Lakini kweli jana mtegemea Dodoma Jiji aharibu unbeaten au Namungo.
mimi nakuelewa concern yako, naielewa Edo.
Inawezekana.
Nakwambia hii tutakwenda
Jana Saudia amewaduaza walimwengu kwa kuisimamisha Argentina.
zile mechi mbili zile za 2-2 Yanga na Azam Taifa, 1-1 Aziz Ki anachomoa.
Kwa nini Dodoma Jiji washindwe kwa Yanga?
Zile ndio mechi za Yanga afungwe. Baada ya hapo nadhani mpaka marudiano. Hawa wadogo huko hawana afya jamani, kama kana Brentford.
Mimi nakuelewa Edo, lakini hapo hapo last season Simba kapoteza kwa Mbeya City, kapoteza kwa Kagera.
Ndio.
Umeelewa?
Simba unasikia Simba wakati wameshika ligi yetu 4 years.
Season ile ikapoteza kwa Ruvu.
Simba wana tabia ya kuridhika sana na hawakutengeneza hii tufanye jamani kitu fulani kinaitwa unbeaten, na hawakutengeneza. Simba walikuja kufungwa na dakika za mwisho na Kagera pale. Nani Rais Magufuli kwa uwanjani wakati ule.
Mchezo wa mwisho.
Lakini walikuwa wanahesabu unbeaten
Wakakosa point. Wao kwa hesabu unbeaten ya season.
ya season.
Sio ile ya mechi sijui 40 na ngapi, 50 na ngapi.
Of course, hasa hata hizo mechi 40 na
Kuna wakati Simba wanapuuzia wenyewe, lakini mimi nakwambia unbeaten Tanzania ni rahisi sana.
sioni kama ni rahisi kama ambavyo unaizungumza.
Yanga wanaweza wakaenda hata mechi 70 kama hatafungwa tena na Simba.
Unajua
Yaani Yanga amepoteza sana point sana sana, na angalia sasa hivi Job, tulikuwa tunazungumza jana kuhusu Yanga. Wachezaji wangapi wako nje? Wengi wale first team, lakini bado wanauasha na wana nini, kwa sababu nguvu yao ya uwekezaji sasa hivi mpira wetu sisi yaani ni kubwa sana to the extent yao wadogo.
Kwa hiyo ligi yetu ni dhaifu.
Job ulikuwa unasema siku moja hawa wadogo wenyewe kazi yao kubadilishana wachezaji, Kimbo katoka huku
Kwa hiyo mkongwe, ligi yetu ni dhaifu.
mimi namuelewa Edo.
Amana siku moja alikuja akamuuliza Ahmed, kwa hiyo ligi sio dhaifu.
Hiyo ligi yako dhaifu unamchokoza Ahmed Ally. Msimu uliopita alisema dhaifu, sasa hivi.
Yaani utaona sherehe kubwa inafanyika Yanga kidrop 2.2 wala sio kufungwa.
Mimi nakuelewa, naelewa, nakuelewa hoja yako, lakini bado siungani nayo.
Kwa nini?
Kwa sababu sioni, yani bado siungani nayo katika namna yoyote ile. Ndio unajua unbeaten inawezekana tukazungumza au tukazungumza kama ni kitu rahisi, kwa sababu possibility ya Yanga kupoteza mchezo ni dhidi ya Simba tu au Azam. Lakini kwa nini huyo Simba na Azam hamfungi Yanga? Si unatakiwa stop hiyo unbeaten ambayo Yanga anaizungumzia. So na yeye mwenyewe Yanga kuhakikisha kwamba hafungwi na Simba au hiyo Azam kwa mara tatu nne, Sio kitu kirahisi vile vile. So bado naendelea kuiheshimu unbeaten yake. Hapo hapo katika ubora ambao tulikuwa tunazungumzia Simba na dominate in 4 years. Hapo hapo alikuwa alienda kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Kagera na alikuwa anaitaka ile unbeaten, sio kama alikuwa haitaki.
Ndio.
Akapoteza dhidi ya Kagera. Hapo hapo last season Simba huyo kapoteza Mbeya City, kapoteza Kagera, kapoteza several games. Kwa hiyo sio kwamba Yanga ni haiwezekani yeye kupoteza.
Na hapo hapo angalia
Last season Simba, unajua season, unajua unbeaten huwezi ukahesabu zile mechi tatu Simba akafungwa kwa sababu Simba vile vile alikuwa anatazamiwa. Sijui kama unaelewa. Yaani alikuwa yuko ovyo hivyo. Tunazungumza timu ambayo ni imara, ile ambayo Oku anakosa penalti kwa Kaseja. Tunazungumza timu ambayo ni imara, imeenda kwa muda mrefu. Lakini Simba ile au hii leo kwa mfano Simba ikipoteza Mbeya, huwezi ukaweka katika issue za unbeaten kwa sababu kuna sehemu hata mentality yao haiko sawa. Unbeaten unaanza kuhesabu unajua, kwa mfano ukifika game 20 ndio unaanza papo. Sasa Simba hajacheza hata mechi 20 bila kufungwa. Lazima kidogo hawana nani unbeaten.
Hata mimi
Nikukumbushe kitu. Msimu ukiachana msimu wa jana, msimu wa juzi, Namungo kuna wakati alicheza mechi almost 18 bila kupoteza. Nani anakumbuka hiyo kitu?
Ya, nakumbuka mimi
Ndio.
Namungo alicheza almost mechi 18 bila kupoteza.
msimu juzi ilikuwa.
Huyo ni Namungo.
Na Mungu.
Sasa na hapo Jobu ukiwakumbusha ndio wanapopata hamu ya kwenda unbeaten.
Isipokuwa sasa
Sasa Simba ashafungwa hapa karibuni alafu anze tena
isipokuwa Namungo kwenye unbeaten zake,
Lakini records za muhimu sana pia watu kuzifahamu na zikananili kwa ajili ya nani ya
unajua iko hivi mkule. Unbeaten ya Yanga itaendelea kubaki na kuheshimika kama vile ambavyo ilivyo, kwa sababu haijaanza last season, imeanza msimu wa nyuma kabla ya wajana. Mechi 6 za mwisho bila kupoteza, akaja msimu mpya mzima bila kupoteza, na kaanza msimu mwingine mpaka sasa hivi bila kupoteza. Naelewa kwa mwingine anaweza akasema okay, kwa sababu huoni matumaini ya weni Yanga atapoteza, lakini sio fault ya Yanga.
Hivi Nabi amepoteza mechi ya ligi?
Kapoteza mechi ya kwanza dhidi ya Azam,
mechi moja,
Mechi moja tu.
ndio ambayo ilikuwa ya kwanza na ya mwisho kupoteza.
mechi ya Chicago.
Hata mimi naungana na Jobu, lazima kuiheshimu hiyo unbeaten kwa sababu si kitu kidogo. Katika hiyo unbeaten kuna wakati wachezaji wako wanakwenda wakiwa na fatigue. Umetoka kucheza mechi za kimataifa, alafu unakwenda mkoani kukutana na opponent ambaye amekusubiri wiki moja, yeye ametulia tu.
Ametrain vya kutosha.
Kwa mfano naweza nikakupa, ukitazama mechi ya Yanga na Kagera, Yanga ametumia energy kubwa sana Tunisia, wamekwenda away kucheza na Kagera. Ile ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa wapoteza unbeaten, lakini unaona wamekaza, mentality ilikuwa juu, wamefunga goli moja, kipindi cha pili wamerudi nyuma kudefend.
Mimi nawaunga mkono wote, lakini nakuja kuambia ukweli, unbeaten za Ulaya jamani ni ngumu kuliko unbeaten ya Tanzania.
Mimi nakubaliana na wewe
Mimi
Mimi
pia.
naelewa Edo.
nimesikia hapo hapo.
Na mimi
Yaani mimi
Hapo siheshimu unbeaten ya Yanga.
nakubali unbeaten za Ulaya ni ngumu.
Unbeaten ya Yanga ni yani sina shida nayo.
yaani Edo issue ni hivi.
Ila ku make comparisons mkaweka kwamba
Edo issue ni hivi.
Edo hapa ni kwa sababu umewakompea na Arsenal kwamba
tunawafikia
Sasa okay, Edo, tuweke comparison wapi?
wanaenda kuifikia rekodi ya Arsenal.
Kwa sababu wote tuko katika dunia moja. Tuweke wapi?
Tunaishi katika dunia moja.
Ah, okay, sasa hivi Yanga kwa hiyo hakuna kumkompea.
comparison Yanga against Simba, Azam. Azam naweza ana unbeaten yake anaijua.
Mmesawa.
Nani ya ubingwa?
Mimi hoja yangu Edo, hoja yangu ni hii. Nakubaliana na anachokizungumza. Ulaya sio sasa na huko. Unbeaten ya Arsenal inaweza isilinganishwe na ya Yanga kutokana na nature ya sehemu anazotokea, labda ushindani na vitu hivyo. Lakini tukumbuke ni mchezo mmoja under same rules na itabaki kuwa hivyo record. Tunazungumza kwamba Al Ahly ni moja kati ya klabu ambayo imetoa vikombe vingi duniani. Sina iko pale. Anashindana na akina Madrid, utafananisha Afrika na Hispania. Lakini in records, in record books tutaendelea kumweka pale. So whatever the case, regardless ya aina ushindani ambao uko na utofauti wake. Yanga akivuka 49 akamvuka Arsenal.
Unajua kwa nini top scorer wa Scotland akifunga mabao 50 bado habebi kiatu cha Ulaya cha Golden Boot?
Yeah.
Unajua hiyo, unajua ni kwa nini? Na huyu alifunga huko mabao 30 labda Messi, kwa sababu wameangalia ile ligi wakasema huku mtu anaweza akafunga goli 50 easily, lakini huku alifunga mabao 35 Spain atachukua ile Golden Boot
Na hata bingwa wa Scotland endi moja kwa moja kwa Champions League.
Golden Boot.
plus na vibao vyake vichache vya Champions League, kwa sababu wameweka kwenye mizani.
Mizani ya ligi.
Hivi hivi ingekuwepo kule tayari wakina Viduka washafunga 50 zamani.
Sawa, Twende katika mechi hii ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji FC. Yanga walikuwa bora kwa kiasi gani katika mechi ya jana kiasi cha kupata matokeo haya mazuri ambayo yamewarudisha kileleni mwa msimamo?
Mi napenda jinsi ambavyo benchi la ufundi la Yanga wanafanya approaching yao mchezo baada ya mchezo. Yaani kila mchezo kuna jinsi ambavyo Wanao approach na wanafanikiwa kupata matokeo. Kwa mfano ukitazama jana, ni kweli walikuwa ugenini na michezo ya ugenini ni moja kati ya mechi ngumu sana, kwa sababu unakutana na opponent ambaye wewe umemfuata, kwa hiyo unakuwa unategemea nafasi hazitokuwa nyingi uwanjani. Lakini jana Yanga tunasema walikwenda na plani kwamba tutawafungua Dodoma kupitia pembeni, tunahitaji kutumia zile channel pembeni, na hii ni kwa sababu wale mafullback wa Dodoma wana tabia ya kupanda sana kwenda kushambulia. Kwa hiyo Yanga walijua tukiwa na Moloko, tukiwa na Kisinda, lazima kuna nafasi ambayo itapatikana. Lakini pia sasa hivi ukimtazama Kibwana Shomari, nadhani toka mechi ya Club Africain ni kama ameongeza ujuzi wa kupanda kufanya zile overlapping movements, na ni kwa sababu watu ambao anacheza nao kila siku amekuwa anaona wanafanya hivyo. So ukitazama Franks moja, Kibwana pia alikuwa anapanda, Lomalisa pia alikuwa anapanda sana. Kwa hiyo kama Sure Boy na Aucho walikuwa wana release mipira kwa wakati sahihi, basi Kisinda sijui hao akina Kibwana walikuwa wanaikuta kwenye channel na inakuwa ni rahisi kuweza kupiga cross kwenda kwenye boxi na kina Mayele wakaweza kupata nafasi ya kufunga. Yes, zile dakika 20 za kwanza akina Kisinda na Moloko hawakuwa na ule ufanisi wa kuweza kutoa ile end product ambayo ingekuwa ni sahihi kwa Mayele, kwa sababu hata cross zao kuna wakati walikuwa wanapiga zinatoka nje, kuna wakati Mwamnyeto alidrive yeye mwenyewe mpaka katikati ya uwanja, badala ya kurelease mpira kwenda kwa Mayele akawa amepiga blind pass ikapotea. Lakini unasema ile moment moja tu ambayo Tuisila Kisinda alipata mpira akaingia kwenye half channel akapiga V pass kwenda kwa Mayele, lilikuwa ni goli la kwanza, kwa sababu waliamini kupitia hiyo hiyo wangeweza kupata goli.
Na Tuisila afanyi vile mara nyingi. Yani jana nikasema walau Tuisila amejipatia assist kwa position yake. Unajua siku hizi watu wengi hawawatumii wachezaji kama wingers kama Tuisila, unacheza kulia alafu unatumia mguu wa kulia. Mara nyingi wazungu wangemtengeneza Tuisila kucheza kushoto, alafu awe anakata cross, ndio angekuwa anakuwa kwenye position ya kuassist au kufunga. Lakini sasa Tuisila sijui aelekezwi au ajielekezi kwamba kwa sababu anatumia mguu wa kulia na anakaa upande wa kulia, mara nyingi akishawaacha mabeki, target yake kubwa sana inapaswa kuwa kuassist, kwa sababu kufunga lazima atajikuta kwenye impossible.
Ni ngumu ya yuko kwenye
Labda ageuze nani mpira alafu apige kwa kushoto, na mguu wa kushoto sio strength yake. Na ndio maana siku hizi kule wanakaa watu wanatumia miguu ya kushoto, akina Miquissone, akina Saka, akina Messi, alafu huku kwa hiyo Tuisila alichofanya jana ilibidi awe anafanya week in week out, na kuna siku hata mechi ya Simba alimnyima Mayele goli. Kapita kulia anajaribu kupiga impossible. Unapigaje impossible katika nani? Lazima ugeuke uingie ndani afu ufunge kwa kushoto.
Sasa issue nyingine Tuisila hapa kwa ajili ya Tuisila.
Na hapo kwa kumalizia Anuari.
Umeelezea vizuri awe anatokea kushoto na anakaa
Hiyo nayo inahitaji skills kwa sababu kukata ya cross.
Lakini sasa Tuisila hata kumweka kushoto bado anaenda far post, anaenda kwenye kibendera, hataki kutafuta box.
Hataki kutafuta box.
Yaani ni mchezaji ambaye anataka kucheza wide tu. Na hata akiwa anashambulia, kwa nini Tuisila unakuta sometimes Yanga inakosa watu wengi kwenye box kama Tuisila yupo au na Kisinda. Bora hata Kisinda, bora hata na Mix, bora hata Moloko kidogo. Tuisila kati cross labda mpira upo kwa Morrison. Tuisila bado yuko far, umkuti ndani ya box. Anakaa anasubiri tena mpira kule kule.
Hasogelei box, anakaa kama uta
Uangukie kule.
Uangukie kule.
overcross.
Tunakumbuka kati Sara 7 yupo Man U anacheza pembeni. Alifunga magoli mengi sana kwa sababu akiingia ndani anaonekana kama namba 9, alafu concentration ya mabeki wote yupo upande. Kwa hiyo mipira far post inakuwa ya kwake, ndio magoli mengi anakuwa anafungia pale.
Maana ile far post inakuwa ni yake.
Na mawinga wote wa kisasa kama ambavyo amezungumza Edo wako hivyo, yani wewe kama unacheza kushoto lazima unatumia mguu wa kulia, hiyo inakusaidia kuweza ku cut back. Ina maana ukisha cut back inakuwa ni rahisi ku curve, hata kutoa cross, tunasema in swing crosses inakuwa ni rahisi kabisa. Lakini kama unacheza kushoto alafu unataka kutumia mguu huo huo wa kushoto, ina maana lazima utakuwa unakwenda mpaka kwenye byline, ule mstari wa kibendera, ili upige cross. Sasa kwenye kupiga cross ndio hivyo unakutana na timu za mkoani ambazo zenyewe zishazoea kudefend hizo cross. Yaani akina Ngeveke pale, akina Bilali, inakuwa ni rahisi kuweza kuokoa. Lakini hata hiyo assist ya Kisinda kuna mtu ambaye ameifanya iwe assist, ni movement ya Mayele. Unajua zipo movements nyingi sana kwenye box na Mayele anaonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji wa daraja gani. Wakati Mayele anakimbia kwenye box, alikuwa kwenye line moja na akina Bilali na Ngeveke.
Ghafla akasita akarudi nyuma afu akasimama. Kwa hiyo akawa ametenganisha wale masenta baki na viungo, yeye akabaki katikati. Ina maana tunasema alikuwa ametafuta gap yeye mwenyewe. Ina maana Kisinda wakati anapiga V, mpira ulimkuta pale pale na anafanya tap, anaunganisha moja kwa moja.
Na wachezaji wengi wenye instinct za kufunga ansi wale natural kama Mayele wanafanya hivyo, wanajitoa kwenye watu.
Kwa hiyo
Ndio bao walofunga la tatu zile Singida.
Dhidi ya Singida.
Yani kama anatamanisha nataka amalizie mbele kule, alafu anarudi,
Alafu anarudi.
Anafanya double movement.
unajikuta defenders mmekwenda, alafu yeye akina yeye jana vile vile kuna mtu mwingine wa Yanga, sijui Fei mbele yake walikuwa kwa wawili, yeye akamwache nani mwenzake mbele, yeye akarudi nyuma.
Yeye hayupo.
It's easier.
Lakini kwa
Watu wanachunga ule mstari karibu kabisa na kipa. Ukijitoa na mpigaji cross akiwa na akili.
Yuko macho ya.
Na nadhani sijui ni goli lile lile ama lilikuwa goli la kwanza. Kuna kazi nzuri sana ilifanywa na Dickson Job.
Ndio hiyo
Hiyo
Ndio hilo.
goli la kwanza.
alikosa. Kuna hiyo, alafu kuna ambayo Mayele alikosa ingekuwa trick.
Hapana,
Na lep mmoja ilifanywa nzuri sana na Job.
Jobu ndo ile Jobu ndo alipanda hadi mbele.
goli la kwanza Jobu alipanda ndo akamwekea Kisinda, afu Kisinda akapiga V, Mayele akafunga.
Ah, okay.
Kwa hiyo credit inaanzia kwa Jobu ambaye alifanya forward movement.
Job, yes.
Unajua kuna hapo tumemzungumzia Mayele na movement ambayo ameifanya.
Yeah.
Lakini hichi ni kitu ambacho last season alikuwa hakifanyi. Na kuna vitu viwili ambavyo Mayele last season alikuwa havifanyi, saizi anavifanya. Hiyo double movement akiwa kwenye box, alafu ana ile msimu uliopita kama utakuwa unakumbuka Mayele alikuwa anafunga moja moja kwenye mechi nyingi. Kama utakuwa mnakumbuka.
Ni mchezo mmoja tu.
Alikuwa anafunga moja moja mechi nyingi.
Mchezo na Kagera ndo alikuwa goli mbili.
Yes, ndio alifunga goli mbili. Tena zote zilikuwa za kichwa kama sijakosea, si ndio? Sasa hivi ana uwezo wa kufunga goli nyingi kwenye mchezo mmoja.
Mmoja.
Hat-trick kwenye mchezo dhidi ya Singida na jana akaweka double. Na alikuwa na nafasi ya kuweka hat-trick, nafasi mbili nadhani kazipoteza za kuweka hat-trick. Kwa hiyo kuna namna ambayo pia inabidi aanze kuangalia finishing yake. Yes, of course anafunga, lakini kuna chances ambazo anazipoteza ambazo zinapaswa kuwa magoli kabisa. Kwa mfano kama hiyo ambayo Edo alikuwa anazungumzia ambayo Dickson alikuwa amepanda na akamwekea assist. Ile ilikuwa ni one on one ambayo angeipigia kwa ndani ya mguu mpira ungekuwa unaelekea kwenye mapana ya goli. Lakini kwa sababu kaupigia nje ya mguu mpira ndio maana ulikuwa unakatika kuelekea nje ya mapana ya goli.
Okay.